Je, unayafahamu mashirika na taasisi za serikali au binafsi? Wengi huwa woga na kumetengenezwa tabaka kubwa baina ya watu, taasisi na mashirika. Coffee Time inakuletea mashirika yote ya umma na binafsi kiganjani kwako. We are going to drink coffee while still hot together ndani ya KHD Online TV.
Naona hii picha ya pembeni kabisa pili
KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.
Naam, hujambo, karibu sana mtazamaji wa KHD Online TV katika siku nyingine tena, kwa mara nyingine tena, tukiwa katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Coffee Time, kipindi ambacho kinakusanya mataasisi na mashirika na maofisi mbalimbali kuja kuzizungumza ofisi zao na kazi zao kwa ujumla. Na siku hii ya leo nitakuwa na mgeni ambaye anatoka katika Wizara ya Afya kwa majina Bi Khadija Ali Khamisi. Ni afisa uhamasishaji kitengo shirikishi afya ya uzazi mama na mtoto. Nitakayekuongozea kipindi hichi si mwingine ni mimi Ibrahim Burhan, lakini siko peke yangu studio, niko na mtangazaji mwenza hapa.
Yupo nami Uwesia Hamis Kombo, ndio ambao tunaongoza jahazi hili la Coffee Time, na kama ambavyo umeambiwa leo tupo na mgeni kutoka Wizara ya Afya. Karibu sana mgeni wetu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa kuanza labda tungependa tujue kitengo ambacho unafanya nacho kazi kinafanya kazi gani? Mtazamaji ambaye anaangalia angependa pia kufahamu. Karibu.
Asante. Mimi natoka katika Wizara ya Afya kama alivyosema ndugu mtangazaji, katika kitengo shirikishi cha afya ya mama na mtoto.
Ndio,
Katika kitengo chetu tunaratibu huduma za uzazi wa afya mama na mtoto pamoja na huduma za vijana ili ziwe salama, na vile vile tunaratibu huduma za ultrasound katika vituo vya afya vyote vya hapa Unguja na Pemba.
ndio, ndio,
Vile vile tunatoa huduma za chanjo, tunaratibu na hizi huduma za uhamasishaji wa afya ya mama na mtoto pamoja na afya ya kijana.
ndio.
Asante.
Labda kwa ujumla, umetaja mambo kadhaa hapo ambayo ofisi yenu inashughulika nayo. Labda tungeanza kujua hii afya ya uzazi hasa kiundani ni kitu gani hasa?
Afya ya uzazi ni afya ambayo anatayarishwa kijana ambaye yupo katika umri wa kuweza kuja kupata mtoto au kuweza kuolewa akaweza kupata mtoto, ili aweze kupata mtoto kwa njia iliyo salama au aweze kujifungua kwa njia iliyo salama.
Hmm. Hmm.
Matayarisho ya afya ya mama na mtoto inaanza pale kijana mwanamke, manake yeye tunazungumzia sana mwanamke kwa sababu mwanamke ndiye anayeweza kujifungua.
Ndio, ndio mhusika mkuu.
Kwa hivyo tunaanza kumtayarisha kijana kama kijana tangu umri wa kuwa balehe, tunasema pale umri wa kuwa adolescent, kuanzia umri wa miaka 9 mpaka miaka 19 kwa adolescent, na kwa kijana ambaye tunamuita youth kwa utaalamu, tunaanza kuanzia umri wa miaka 20 mpaka kuendelea.
Ndio, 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 ndio.
Kwa vile tunatoa matayarisho hayo, anapata matayarisho ya elimu ya afya ya uzazi salama, anapata matayarisho ya lishe, vile vile anapata matayarisho ya kuweza mwenyewe kujitambua na kujielewa kisaikolojia, na vile vile kuweza kujipangia mambo yake na kuweza kujitayarisha kuweza kujifungua salama na kupata mtoto au kuweza kuweka afya yake ikawa nzuri kwa usalama zaidi.
Hmm. Umeitaja njia salama ya afya ya uzazi, labda uligusia hivyo. Unaweza kuniambia kwa undani hii njia salama ambayo inayotakiwa katika swala zima hili la afya ya uzazi hasa, umekusudia kitu gani hasa?
Njia salama ambayo inayotakiwa ni pale kijana Anapopata ile elimu yetu ya afya ya uzazi, uzazi salama, akaweza kuifuata, akaweza kuichukulia vile kama anavyopewa ile elimu.
Ndiyo.
Mfano kama elimu ya lishe, ataambiwa ale vyakula ambavyo vitampelekea yeye kijana kuweka afya yake bora na kuweza kuitayarisha ile afya yake ikawa katika mwelekeo mzuri ambao utaweza kumwezesha yeye kuja kupata uzazi salama.
Ndiyo.
Mfano kama afya ya nutrition, kwa sababu tunajua sasa hivi vijana wetu wengi, hasa hawa vijana wenye umri wa kwenda juu kujitayarisha kuolewa na kujitayarisha kuja kuzaa, vijana wetu hawa sana wanakuwa wanashughulika na yale mambo ambayo sio ya kuweka afya bora.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mfano wanakula vyakula ambavyo sio vya afya, tuseme wanakula hizi machipsi, vyakula vya maurojo urojo, vyakula vilokuwa havileti afya nzuri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo ukipata elimu yetu ya afya kwa kijana, unapata yale maelekezo zaidi ambayo yanakuwezesha wewe ule vyakula vile ambavyo vyenye rutubisho, ambavyo tunasema ni vyakula vyenye nutrition au vyenye nutrient.
Ndiyo. Ndiyo.
Utaambiwa kula mboga mboga, kula vyakula vya calcium, kula vyakula vina protein kidogo, kula vyakula, punguza mafuta mengi, ule vyakula ambavyo vile vitamjengea yule kijana awe na afya njema.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Akija akipata kuolewa, anaolewa wakati mtoto tayari kishakuwa na damu ya kutosha.
Ndiyo.
Akifika kule kwa mume, akibeba ujauzito, anakuwa tayari ujauzito ule unakuwa akiwa na afya bora na damu ya kutosha, ili kumsaidia yule mama apate mtoto salama, na aweze kujifungua salama akiwa na afya njema bila kupata matatizo hapo mbele.
Umetaja.
Subiri kwanza Ibrahim, wakati anazungumza swala zima la mama ambaye ni mjamzito, kuna kitu ambacho nahitaji nimuulize, kwa sababu mama mjamzito, moja kati ya vitu ambavyo anapaswa kuvizingatia ni afya ya mtoto wake tumboni. Ningependa kujua wakati mama ni mjamzito, ni wakati gani hasa ambapo anahitajika kuweza kufika kliniki mapema, kwa sababu ndio moja kati ya njia ambazo zinafanya mtoto aliyoko tumboni kuweza kuwa na afya zaidi. Karibu.
Asante sana kwa swala zuri. Mama anatakiwa ende kliniki mapema pale tu endapo atajisikia kapata ujauzito.
Ndiyo.
Tofauti na wanavyofikiria kina mama wa sasa hivi au kina mama wa siku zote tuseme.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mama anatakiwa anapojisikia tu tayari mimi nimebeba ujauzito, anatakiwa aende kliniki mapema.
Ndiyo. Ndiyo.
Kivipi? Akifika kule kliniki kuna maelekezo ambayo yatamsaidia yeye kuelewa ukuaji ule wa mimba yake, itamsaidia yeye kuelewa chakula gani atumie, itamsaidia yeye kumwelekeza au itamsaidia yule mama apate vipimo, vipimo ambavyo vitamfanya yule mama kama ana matatizo yoyote ya kiafya atapata kugundulika mapema pale, atapata kugundulika kama ana magonjwa yoyote, atapata kugundulika kama ana maradhi ya urithi, atapata kugundulika kama yeye afya yake haiko nzuri au damu yake haiko nzuri, atapata kugundulika mapema zaidi, na ile itamsaidia daktari kuweza kulisolve lile tatizo mapema zaidi kuliko akiwa amechelewa kwenda kliniki.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa sababu mama mjamzito akifika pale kliniki kuna vipimo tofauti anapata.
Ndiyo.
Akifika pale anapimwa mkojo, anapimwa uzito, anapimwa damu, anapimwa damu yake, wingi wa damu, anapimwa pressure, anapimwa sukari, anapimwa haya maradhi endelevu, haya maradhi ya usharati, anapimwa haya maradhi ya HIV, anapimwa anapata elimu ya afya yake yeye na elimu ya kujifungua na elimu ya kumwendeleza, akajua wakati gani mimi ikifika wakati huu niweze kwenda hospitali.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Anapimwa yale mwendelevu, ile progress ya ile mimba ilivyo kila kipindi ambacho atakwenda pale hospitali. Na vile vile anapata kujua, anapata elimu ya kujitayarisha na ule uzazi, na vile vile anapata elimu ya kujua danger sign, dalili zile za hatari za ile mimba yake.
Labda ungeweza kutufafanulia na kutuelezea kwa faida ya watazamaji kwamba dalili zipi ambazo atagundua mama mjamzito kwamba dalili hizi za hatari wakati na ujauzito.
Asante sana. Mama mjamzito Anapokwenda kliniki anatakiwa aende kliniki mapema, kwa sababu akienda kliniki mapema, kwenda mapema kwa kliniki, aende mapema kliniki wakati tu kabeba ujauzito.
Ndio. Ndio.
Na vile vile anatakiwa aende mapema kliniki mapema, kama mapema ile asubuhi ya mapema saa 2 pale anatakiwa awe kishafika kliniki.
Kabisa. Ndio.
Kwa sababu kliniki kunakuwa na utaratibu wake, kunakuwa na elimu ya afya pale inakuwa inatolewa asubuhi mapema tu.
Ndio. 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 Ndio.
Mkifika pale mnapokewa vizuri na wahudumu wetu, kisha mnapewa elimu ya afya.
Ndio.
Elimu ya afya hiyo inazungumza kuhusu hayo mambo ya ujauzito.
Ndio.
Na vile vile katika elimu hiyo ya afya itaeleza na hizi dalili za hatari kwa mama mjamzito.
Ndio. Ndio.
Dalili za hatari kuu kwa mama mjamzito ni dalili mtoto anakuwa hachezi tumboni.
Ndio.
Mama ukimwona mtoto hachezi tumboni ujue sasa hivi hii ni dalili ya hatari.
Ile hatari. Ndio.
Unatakiwa urudi hospitali au urudi katika kliniki yako.
Ndio. Ndio.
Vile vile mama akiona anaumwa na kichwa sana, kichwa kinamuuma sana kuliko kawaida, ni moja ya dalili kuu ya hatari.
Ndio. Ndio.
Na dalili nyingine ya hatari pale mama anapohisi kizunguzungu au anahisi hajielewi, anahisi kama moyo unampiga na ni dalili kuu za hatari.
Ndio. Ndio. Mapigo kuongezeka. Okay.
Na vile vile dalili nyingine ya hatari, mama anapojisikia anatoka damu ukeni au anatoka maji ukeni, ile ni dalili ya hatari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na dalili nyingine, tumbo mama lilikuwa linamuuma sana kuliko kawaida, pia ni dalili ya hatari.
Ndio. Ndio.
Vile vile na mama, dalili nyingine ya hatari ni dalili ambayo mama anakuwa anajihisi kama anajihisi hana mapumzi juu kwa juu. Akijihisi ana mapumzi juu kwa juu, hajielewi, akitembea hapo kwa hapo mapumzi juu kwa juu, pia ni dalili ya hatari.
Mm. Ndio, ndio.
Bi Khadija, nikibaki hapo hapo katika swala zima la dalili, ningependa kujua kama afisa uhamasishaji, wapo wamama wajawazito ambao huenda hii elimu hawana. Kama afisa uhamasishaji, unachukua juhudi gani katika kuhakikisha hawa mama wajawazito mnawajengea uwezo wa kuzijua hizi dalili kabla hata hazijawatokea, ili zikiwatokea wajue kwamba hii ni moja kati ya hizo dalili? Unachukua juhudi gani?
Asante sana. Kwa upande wetu sisi wa afisa uhamasishaji, dalili tuna hata nini, hatua ambayo tunachukua ni katika kutoa elimu.
Ndio.
Tunawaelimisha kina mama kwa kupitia vijarida, tunaelimisha kina mama kwa kuzungumza hivi katika medium hizi, tunahamasisha, tunapita katika shehia, tunaenda kwenye shehia, tunaenda mfano katika kituo cha afya,
Mm. Ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio.
tunashirikiana na wenzetu wahudumu wa afya, tunakwenda pale tunatoa elimu, au tunakwenda katika kliniki tunazungumza na wenzetu, tunakusanya shehia za pale ambazo zina kuwekwa kama shehia 5, 6, tunatoa hiyo elimu.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio.
Na vile vile tunachukua hatua pia ya kuwasomesha vijana wote ambao wako katika umri wa kujifungua wapate kuelewa hizi huduma zetu za mama mjamzito pamoja na hatari yake.
Ndio. Ndio. Na taaluma hii mnaiendesha wapi hasa?
Taaluma hii tunaitoa katika mitaa, tunatoa katika vijijini tukaenda, tunatoa mahospitali, vile vile katika kliniki zetu zote tunatoa hizi taaluma.
Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio.
Ukifika kama nilivyosema, ukifika mama mjamzito wote lazima wawekwe kwa kutoa hii taaluma, wapate hii elimu kabla ya kuanza huduma zetu.
Ndio. Asante sana, tupate mapumziko mafupi. Mara baada ya kurudi tutaweza kuendelea na kahawa yetu ama coffee time ndani ya KHD Online TV. Mimi ni Ibrahim Roha, lakini kumbuka niko na mwenzangu ni
Wasia Khamis Kombo.
Asante, tutaonana baadaye.
Je, unayafahamu mashirika na taasisi za serikali au binafsi? Wengi huwa woga na kumetengenezwa tabaka kubwa baina ya watu, taasisi na mashirika. Coffee Time inakuletea mashirika yote ya umma na binafsi kiganjani kwako. We are going to drink coffee while still hot together ndani ya KHD Online TV. KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.
Kama ndo kwanza unafungua YouTube channel yako, kipindi hewani ni Coffee Time, na leo tupo na mgeni kutoka Wizara ya Afya, afisa uhamasishaji kitengo shirikishi cha afya ya uzazi, mama na mtoto. Bi Khadija, tumeeleza namna ambavyo mama mjamzito anapaswa kuhudhuria clinic mapema, lakini je, ni vipindi vingapi ambavyo anapaswa kuweza kuhudhuria? Karibu.
Asante, asante ndugu mtangazaji. Kawaida mama mjamzito pale tumesema soon anapopata ule ujauzito wake anatakiwa aende kliniki mapema.
Ndio.
Kwa kawaida tuna vipindi vya kwenda kliniki, matembeleo tunasema ni matembeleo 8.
Ndio.
Mama mjamzito anatakiwa aende matembeleo 8 kwa katika ujauzito wake mpaka afike umri wa mimba kujifungua.
Ndio. Ndio.
Anatakiwa akiwa mimba umri wa wiki 12 aende, akifika wiki 20 aende, akifika wiki 24 aende, akifika wiki 28 aende, akifika wiki 32 anakwenda, akifika wiki 34 anakwenda, na wiki 36 anakwenda, na wiki tunasema 40 ni wiki ya kujifungua.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo anatakiwa mama aende kwa inakwenda kwa muda, kwa awamu, anakuwa anapangiwa kule kliniki.
Okay. Kwa awamu. Ndio. Ndio. Ndio.
Ikifika kipindi hichi kwanza, mimba ikiwa ndogo anapangiwa, inapitana interval ya mwezi mmoja, ikisha tena inakuja mwezi, wiki, mpaka inakuwa wiki 2 hivyo anapangiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pale tu anapojiona ana zile dalili za hatari, anatakiwa asisubiri ule muda ambao daktari kampangia.
Ndio. Ndio.
Anatakiwa yeye akijihisi tu ana dalili za hatari arudi zake kliniki kwa kuweza kupata matibabu na kuweza kupata elimu zaidi na kutibiwa zaidi kutokana na tatizo lake.
Bi Khadija, umezungumza swala la kliniki. Ningependa kuuliza swali labda, kuna umuhimu gani wa baba kushirikishwa kwenda kliniki wakati mama yupo katika hali ya ujauzito?
Asante sana. Umuhimu wa baba kwenda kliniki ni upo kwa sababu baba ndo mwenza wa yule mama katika ule ujauzito wake, na baba vile vile ana umuhimu wake katika kwenda kule kliniki.
Kabisa kabisa kabisa.
Tunasema baba aende kliniki kwa sababu yeye ndo mwenye lile jukumu ya ile mimba.
Ndio.
Yule mtoto ni wa watu wote, wa watu wawili, aliyebeba na baba yake.
Kabisa. Ndio.
Kwa hivyo baba akienda kule kliniki ni mtu ambaye ataweza kuisikiliza kwanza ile elimu ya afya, nini kinatakiwa, nini kinaelezwa, na mimba yao apate kuijua inakuwa vipi na mtoto wao na maendeleo ya mtoto.
Ndio. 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 Ndio.
Na vile vile anatakiwa baba akienda pale kliniki kuna vipimo na yeye anatakiwa apime, mfano kama damu, na baba atabidi na yeye apime.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mambo ya ukipimwa mambo ya vipimo hivi vidogo vidogo, mfano kama kutatakiwa nani group ya damu, rhesus factor ya damu, na yeye baba atatakiwa apime.
Ndio. Ndio.
Mfano ikitokezea mama mjamzito mkojo wake mchafu, itabidi wanaweza akatibiwa wote wawili, baba na mama, kwa sababu ule mkojo ukiwa mchafu unaweza ukaathiri ile ukuaji wa ile mimba yetu.
Ndio. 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 Ndio.
Na vile vile baba akienda kule hospitali atapata kusikiliza yale maelekezo, kama mama damu yake haitoshi, baba yeye najua ndo mnunuaji wa vile vyakula, ataweza kununua vile vyakula vya damu ambavyo vitamwezesha yule mama atakuwa na damu ya kutosha ili aweze kujifungua salama.
Ndio. Ndio.
Na vile vile baba akienda kule kliniki, baba itakuwa yeye ndio muhimizaji wa yule mama. Unajua mama mjamzito anakuwa saa nyingine anakuwa mvivu mvivu, mzito. Sasa baba akipata ile elimu akasikia ile maelekezo, anaweza kuwa baba yeye pia akamshtua, leo kipindi cha kliniki umekwenda au leo akampa vile hamasa.
Kama ni hamasa vile.
Na vile vile wakati wa kujifungua baba yetu najua yeye ndo pengine ndo atomtayarisha kutayarisha usafiri. Mama tuseme kama grupu yake ya damu ni ndogo, damu yake ni ndogo, baba yeye ndo ataweza kumuhimiza. Na vile vile ikitokezea kama kuna tatizo la damu mama hana, baba ataweza kuweka attention na kuwapanga watu kabisa kwa ajili ya kuweza kumsaidia yule mama. Kwa hivyo baba ana umuhimu wa kumsaidia mama kwenda kliniki kwa sababu nyingi tu ambazo zitamwezesha mama apate kujifungua salama na kupata afya bora na makuzi mazuri ya mimba yake.
Ni muda gani sahihi wa mama kubeba ujauzito hasa?
Asante sana. Muda sahihi wa mama kubeba ujauzito ni pale mama anapokuwa na afya nzuri ya kuweza kubeba ule ujauzito. Kwa sababu saa nyingine mama anakuwa hana afya nzuri. Wengine wanakuwa pengine tayari ndo kwanza kajifungua mtoto huyu wa mwanzo, hajafika mtoto umri wa kumaliza kunyonyeshwa, pengine ana mwaka mmoja mtoto akambebea mimba nyingine. Sasa ile inakuwa sio muda mzuri. Mama anatakiwa wale watoto at least wapishane umri wa miaka 2. Mtoto akisha kufika miaka 2 pale mama anaweza akambebea mimba nyingine, ambaye akibeba mimba nyingine akija akimzaa yule mwingine, yule wa mwanzo ana umri wa miaka 3. Hapo ndo muda mzuri wa mama kubeba ujauzito. Na vile vile mama akienda kule kliniki mapema atapata kupata ile elimu ya ule ukuaji wa mimba, pamoja na hiyo elimu ya kupata muda mzuri wa kubeba ujauzito, na vile vile elimu ya uzazi wa mpango, kwa sababu inatolewa pale pale katika huduma zetu za afya kwa mama mjamzito. Kwa hivyo mama atapewa hiyo elimu, na akisha kujifungua kama atataka kujiunga uzazi wa mpango, mama anashauriwa ajiunge uzazi wa mpango pale pale. Kuna njia zetu za uzazi wa mpango ambazo zinatolewa soon mama akisha kujifungua tu, na kama mwenyewe ukichagua njia hiyo ambayo unaweza ukaipata pale pale unapatiwa, na kama utataka upate njia nyingine, kwa sababu njia ziko nyingi, unaweza ukaja ukachagua wakati wa kutoka 40. Kwa hivyo mama atapata kumhudumia mwanawe vizuri, pamoja atapata kumhudumia na mumewe pia, ambaye tunasema mtoto wa mwanzo, atapata kumhudumia vizuri wakati akiwa anatumia njia zile za uzazi wa mpango.
Bi Khadija, tumezungumzia dalili, tumezungumzia pia faida. Ningependa kujua, kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zinaendelea kwamba vifo vya mama na watoto hasa na kile kipindi cha kujifungua pale kidogo pana taharuki. Ningependa pia kujua kiafya ama kitaaluma zaidi, sababu zipi ambazo zinapelekea vifo vya mama na mtoto?
Asante sana. Kwa kweli sasa hivi kumekuwa sana kuna hiyo kitu ya vifo vya mama na vifo vya mama mjamzito pamoja na watoto. Vifo vya mama mjamzito na watoto vinatokea pale ambapo au vinasababishwa pale ambapo mama mjamzito anachelewa kwenda kliniki mapema. Na sasa hivi sisi kitengo chetu shirikishi cha mama na huduma ya mama na mtoto, hichi tunaratibu huduma za mama na mtoto, tuna tatizo kubwa la mama wajawazito kuchelewa kwenda kliniki mapema. Ile tunasema early booking. Pale mama tu anapopata ujauzito. Mama wengi sasa hivi wakipata ujauzito wanachelewa kufika kliniki. Wanakuja kliniki mimba ishakuwa miezi 7. Au saa nyingine mtu anafika mimba miezi 8 au miezi 6. Wakati sisi tunasema tunataka mama ende vipindi vyote 8, ambapo vipindi vile mama ataweza kupata maelekezo na elimu vizuri kuhusu ile ukuaji wake. Sasa mama kama ana tatizo kabla la ujauzito, daktari anapata kulijua lile tatizo mapema. Kama mama damu yake ni kidogo, daktari anapata kumpa elimu njia gani atumie ili aweze kuongeza damu yake. Kama mama ana presha kubwa, anapata kugundulika mapema, anapata kutibiwa mapema, ili ikifika umri wa kujifungua tayari inakuwa tushaondosha lile tatizo. Lakini kwa sasa mama wengi wanakwenda kliniki wakati umri wa mimba inakuwa ishafika miezi 7, miezi 8. Sasa akienda kule kliniki anakuwa na mambo tele, pengine damu kidogo, Lishe yake ndogo, ana presha, miguu ishavimba, umeona mkojo mchafu.
Ndio.
Sasa pale inakuwa shida kutatua lile tatizo mapema, kiasi kwamba ikifika ule umri wa kwenda kujifungua tayari mama ana matatizo chungu mzima, na vile vile anakuwa hajui zile dalili hatari, kwa sababu hahudhurii mapema kliniki, hata elimu ya afya pengine kaikosa.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hivyo akija akifika umri wa kujifungua ana matatizo mengi ambayo yale matatizo ndio yanayopelekea hivi vifo vya mama kuongezeka. Ndio maana sasa hivi vifo vingi vinaongezeka. Vinaongezeka kwa sababu uchelewaji wa mama kwenda kliniki mapema. Ndio maana sasa hivi vifo vingi. Inafika mtu anakaa nyumbani anatoka damu pengine zaidi ya masaa 6 au pengine kaanza kutoka damu tangu jana.
Ndio. Ndio.
Hasemi, anakaa nyumbani tu.
Mm.
Akaenda kule hospitali inakuwa tayari kishapoteza damu.
Ndio.
Pengine mtoto tayari tena hachezi,
Mm.
na pengine ana pressure. Sasa akifika kule hospitali hata daktari wakakaa wakajitahidi wakamnini, anakuwa yale matatizo yashajikusanya ni mengi.
Ndio.
Kwa hivyo hata ukisave life pale inakuwa kidogo ni ngumu. Tunajitahidi lakini inakuwa kidogo ngumu. Ndio maana haya mambo ya vifo sasa hivi yapo mengi na yanaongezeka. Lakini pia tunajitahidi sana sisi kupunguza haya mambo ya vifo vya mama na watoto, kwa sababu elimu tunatoa na kina mama tunawaambia na tunajitahidi kuwaelekeza ili wafate yale maelekezo.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Hata hivyo na vile vile wazazi sasa hivi tunajitegemea huku kuzaa, tuko wengi pia, ni wengi kiasi kwamba tunakuwa ule wingi wetu sisi wahudumu tunakuwa wanatuzidi, wao ni wengi zaidi kuliko sisi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo wahudumu mama pengine anakuja pale hospitali kujifungua, wakati huku kuna na mambo mengine kidogo yanafanya, pengine kuna emergency kubwa kuliko ile.
Nirudi nyuma. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mama hata tukisave na yeye kaja na mambo mengi, tunakuwa kidogo anakuwa kisha keshachelewa.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo inatokezea mambo kama hayo, lakini tunajitahidi sana kwa mama mjamzito asije akapoteza, kwa sababu na sisi wenyewe wahudumu pia
Ndio. Mm.
inatuuma, tunafika mpaka tunalia, mgonjwa wako anakuja unamhudumia, baadaye anapoteza maisha. Na sio inatuuma, sio kama haituumi, inatuuma, lakini inakuwa tena sio iko chini ya uwezo wetu, lakini tunajitahidi sana.
Ndio, ndio. Ndio. Asante. Nije kwenye swali jingine, labda kuna madhara gani ya ubebaji wa mimba za papo kwa papo baada nini, mimba za papo kwa papo baadaye kuna hii kliniki ya mtoto nayo kwa ujumla ina muda gani hasa?
Haya, asante sana. Muda wa kubeba mimba papo kwa papo inakuja pale tu ambapo mama anapokuwa hafati zile njia za uzazi wa mpango.
Ndio.
Anakuja clinic, anapewa ile elimu, anapewa counseling, anapewa maelekezo na wahudumu wetu, lakini mwenyewe tu mama anasema mie mume wangu hataki, au subiri nikamshauri mume wangu, au mwenyewe tu kwa sababu zake anakuwa hawezi kujiunga na ule mzee.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Madhara yake yakoje hasa?
Madhara yake yapo kwa sababu mama akibeba mimba papo kwa papo, kwanza mama inakuwa afya yake inakuwa haijajijenga vizuri, anakuwa mama bado hajarudia ile afya yake ya kawaida, kwa sababu hata kwenye dini yetu inasema mtoto anyonyeshwe mpaka umri wa miaka 2.
Ndio. Ndio. Mm. Mhm. Ndio. Ndio. Miwili. Ndio.
Sasa mama akiwa hajachukua ile mtoto kumnyonyesha mpaka umri wa miaka 2, anachukua mimba nyingine, kwa sababu tunajua takriban mimba inakaa zaidi ya mwaka, mimba inakaa kwa mwaka mzima, miezi 9 ni mwaka.
Ndio. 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 Ndio.
Ushafahamu? Mama anabeba ujauzito kwa miezi 9.
Ndio.
Afya yake inatakiwa awe na afya nzuri iweze kumsaidia yeye mwenyewe pamoja na kiumbe alichokuwa tumboni, kwa sababu anachokula yeye ndo anachokula mtoto tayari.
Imara. Mm. Ndio. Mm.
Sasa mama akiwa hapati afya nzuri, hana nutrition ya kutosha au hana nini vyakula vya kutosha, hapati chakula cha kutosha, ndo pale mama anapopata matatizo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mama anatakiwa afanye ile tunasema atumie family plan, njia za uzazi wa mpango, ili kuweza kuweka ile
Ndio. Ndio. Mpangilio mzuri.
upangilio wa mtoto au upangilio wawe mwenyewe kuwa na afya bora ya kuweza kumsaidia kumlea yule mtoto au kumnyonyesha mtoto anavyotakiwa, Tunasema mtoto anyonyeshwe umri wa miaka 2, apate ile exclusive breastfeeding ambayo ile tunasema mtoto apewe maziwa kwa miezi 6 bila ya kutiliwa maji, au apewe maziwa kwa miezi 6 ikisha baadaye anaendelea kupata maziwa kwa umri wa miaka 2, ili mtoto awe na akili nzuri, ajengeke kiafya vizuri, na ule mama awe na afya nzuri, apate aweze kumhudumia mtoto pamoja na nyumba yake, na yeye aweze kufanya kazi nyingine, aweze kumhudumia na baba pia.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini mama akiwa anazaa papo kwa papo anakuwa hana nafasi ya kumhudumia mtoto, akamhudumia na baba, ikisha na yeye akafanya kazi zake vizuri, na yeye akaenda harusini, tukasema na yeye akapaka hina.
Ndio. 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 Mm. Mm.
Ukiwa na mtoto hapo kwa hapo unakuwa huna nafasi ya kufanya hivyo vitu, itakuwa kila time wewe uko busy, yule analia, yule kanya, yule anataka kunyonyeshwa, yule hivi, wewe mwenyewe unakuwa tafrani.
Kweli.
Lakini uko unatumia uzazi wa mpango, inakusaidia wewe kuweka ile space ambayo inakuwezesha wewe kupanga mipango yako vizuri na kumhudumia baba kama inavyotakiwa.
Asante sana. Asante sana Bi Khadija Ali Khamis kwa ufafanuzi uliojawa na minyama ya kutosha katika kipindi chetu cha Coffee Time. Tupate break fupi, mara baada ya kurudi break tutakuja kumalizia wakati tukiwa ukingoni kabisa mwa kipindi chetu cha Coffee Time. Mimi ni Ibrahim Rana, niko na Uwesia Khamis Kombo.
Je, unayafahamu mashirika na taasisi za serikali au binafsi? Wengi huwa woga na kumetengenezwa tabaka kubwa baina ya watu, taasisi na mashirika. Coffee Time inakuletea mashirika yote ya umma na binafsi kiganjani kwako. We are going to drink coffee while still hot together ndani ya KHD Online TV. KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.
KHD Online TV, popote ulipo, popote unapo tutazama ulimwengu, tukiwa tuko ukingoni kabisa mwa kipindi chetu hichi cha Coffee Time, tukiwa tumemwalika Bi Khadija Ali Khamisi ambaye ni afisa uhamasishaji kitengo shirikishi afya ya uzazi mama na mtoto. Tukiwa tuko ukingoni kabisa, ningependa kukuuliza Bi Khadija, una ushauri gani ama maono gani hasa kwa mama hawa ambao bado hawajaingia kwenye ujauzito lakini ni mama watarajiwa baadaye? Una lipi la kuzungumza? Zungumza na jamii kidogo, au zungumza na kina mama.
Asante sana ndugu mtangazaji. Maoni yangu kwa mama mjamzito au maoni yangu kwa vijana ambao wanaelekea kwenye umri wa kujifungua au umri wa kuolewa, kupata nyumba, wakapata ujauzito.
Ndio. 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 Ndio.
Maoni yangu ni kwamba tuna katika kitengo chetu shirikishi cha mama ya afya ya mama na mtoto, tunatoa, tumesema tunaratibu pale huduma za mama afya na mtoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuna huduma rafiki pia kwa vijana, ambayo huduma hizo tumeziweka kila wilaya zipo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuna huduma zetu pale Mpenda, tuna huduma zetu kituo cha Magirisi, tuna huduma zetu wapi huko wilaya Kaskazini, wilaya ya Kusini, yani kuna vituo mbalimbali ambapo tunatoa hizo huduma rafiki.
Ndio. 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 Ndio.
Inatakiwa Mahonda huko tuna huduma Magirisi, tuna huduma pale wapi tunaita, tuna huduma pale kwa wazee pale, pia tuna huduma zetu za vijana.
Ndio. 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 Amani. Ndio.
Kwa hivyo vijana tunawaambia waende katika huduma zetu, huduma rafiki kwa mama, kwa huduma rafiki kwa vijana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pale tunatoa huduma zote za kumtayarisha kijana kwenda katika umri wa, kama yeye kijana kwenda katika umri wa reproductive health, reproductive age, pamoja na kujua matatizo yake ya afya ya uzazi, vile vile na kumtayarisha kijana kama kijana kuingia katika hizi mambo ya afya bora, pamoja na kuwa kupata huduma nzuri na kupata afya nzuri na kupata maelekezo mazuri baada ya kujifungua na baada ya kuolewa na kupata ujauzito pamoja na kujifungua.
Ndio. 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 Ndio.
Vile vile pale tunatoa huduma nyingi, tunatoa huduma za saikolojia, tunatoa huduma za hizi za ushauri nasaha, tunatoa huduma hizi za mambo ya maradhi haya ya kama maradhi, mtu akipata haya maradhi ya abortion haya pia tunatoa huduma hizo, tunatoa maelekezo yote tunatoa pale.
Ndio. Ushauri nasaha. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo tunasihi sana vijana wazifuatilie huduma zetu ambazo zitawaelekeza na kuwafahamisha ili wapate hizi huduma, wapate kujielewa na waweze kujipanga vizuri kuingia katika hiyo reproductive age.
Ndio. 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 Ndio.
Na vile vile tunasema kwa kina mama wajawazito, tunawaambia kina mama wajawazito ili kuondosha haya matatizo na kutusaidia sisi wahudumu wa afya, tunaomba waende kliniki mapema pale tu mama ambapo atajisikia yeye tayari kabeba ujauzito, anatakiwa aende kliniki mapema kupunguza haya matatizo yasitokee, kwa sababu matatizo haya yakitokea yanatuuma sote.
Mm. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo tunaomba kina mama waende kliniki mapema kwa kuweza kupunguza vifo vya mama mjamzito pamoja na watoto.
Asante sana Bi Khadija, niweze kumpa fursa ya kutuaga Bi Wasia pamoja na watazamaji.
Haya, kwanza ningependa kukushukuru Bi Khadija Ali kwa kuweza kufika studio za KHD Online TV.
Ndio.
Asante sana kwa hilo.
Asante sana.
Mtazamaji ambaye umetufuatilia toka pale tulipoanza mpaka sasa hivi ndio mwisho wa kipindi hichi cha Coffee Time.
Ndio.
Nikukumbushe tu kwa leo tulikuwa na mgeni kutoka Wizara ya Afya, afisa uhamasishaji kutoka kitengo shirikishi cha afya ya mzazi, mama na mtoto.
Na mtoto. Ndio.
Bila shaka umeyapata mengi kiundani zaidi yale yote ambayo yanahusu mama mjamzito. Mtangazaji wako ni mimi Wesia Hamisi, sikuwa peke yangu, nilikuwa na bila ya kuwasahau makameramani ambao wamesababisha kipindi hichi kiende vizuri, akiwemo Ali Hassira, Sadati pamoja na wachanganyaji picha Daramla pamoja na Super Brand.
Ibrahim Burhan.
Kwa pamoja tunasema tukutakie siku njema. Kwa heri.
Je, unayafahamu mashirika na taasisi za serikali au binafsi? Wengi huwa woga na kumetengenezwa tabaka kubwa baina ya watu, taasisi na mashirika. Coffee Time inakuletea mashirika yote ya umma na binafsi kiganjani kwako. We are going to drink coffee while still hot together ndani ya KHD Online TV. KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.